Ebana, majira ya saa 8:09 usiku wa hii leo, kwa maana ya tarehe 12 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023, kwa masikitiko makubwa tumezipokea taarifa za kuondokewa na moja ya mwanatasnia, kwa maana ya Director Nisher, mmoja wa wazalishaji wa video za muziki kwa upande wa tasnia au kwa upande wa kiwanda hichi cha burudani. Amehudumu katika kiwanda hiki kwa ubora wa hali ya juu na kazi zake zimeonekana na kufahamika. Moja kati ya vitu ambavyo pengine ulikuwa hujui, lile jina uliokuwa unaliona mwisho au mwanzo mwa video zilipokuwa zinaanza, zile za kina Joh Makini, za kina Navy Kenzo, za kina Rich Mavoko, ni moja ya madirekta wakubwa ambao wamefanya kazi na wasanii wengi wakubwa wakina Baraka Da Prince, nazungumzia hapa miaka 2013, 14, 15. Ni moja kati ya mwanamapinduzi ambaye amefanya yaliyo makubwa na yenye ubora ambao tulikuwa tunaona akifanya na Wasauzi, akifanya na Wamarekani, watu ambao wameendelea zaidi katika soko hilo la kuzalisha video za muziki, yani kiwanda kizima cha burudani. Sasa moja ya stori ambazo si nzuri na ni stori ambazo zinatia simanzi ndani ya mioyo ya Watanzania wengi, kwa maana ya kwamba Nisher ni moja ya mtu maarufu na kazi zake zilikuwa zinajulikana. Ni taarifa hiyo ya msiba ya kwamba Nisher hatupo naye tena, na moja kati ya tetesi zinazosikika kwa hivi sasa ni kwamba Nisher chanzo cha kifo chake kinaripotiwa kuwa ni kimetokana na majeraha ya yeye kujijeruhi na kitu chenye ncha kali kwenye mwili wake. Na hiyo ni kufuatia migogoro ya au marumbano yaliyokuwa ndani ya familia yake. Na mara baada ya yeye kupata majeraha hayo alikimbizwa mara moja hospitali na kupelekwa chumba cha wagonjwa maalum kwa maana ya ICU, chumba chenye uangalizi wa wagonjwa maalum. Na usiku wa leo kwa maana ya saa 9, saa 8:09 kumradhi, umauti ukawa umemfika. Kwa ni moja ya taarifa ambazo hatujazipokea vizuri kabisa, na nikukumbushe tu moja ya interview ambazo ziliwahi kufanywa na moja ya mwandishi mwenzetu, baba yake ambaye ndiyo nabii mkuu GeorDavie, aliwahi kuulizwa kuhusu mwanawe kwamba yeye kama baba alikuwa anatoa support kwa mwanaye, na akakiri wazi kwamba moja ya watu ambao walimruhusu kufanya kazi aliyokuwa anaifanya licha ya kwamba baba alikuwa katika kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, ni yeye, na amemsapoti kwa kiwango kikubwa, na hata ubora wa kazi alizokuwa akizifanya Nisher umetokana na baba yake kujitoa kwa mwanaye kwa 100%. Kwa ni pigo kwa tasnia, ni pigo kwa familia ya Nabii Mkuu GeorDavie, lakini ni pigo kwa wanaburudani wote ambao wanamfahamu GeorDavie. Niko na ndugu yangu Augusto Tabiba ambaye tupo naye kuzungumza mawili matatu, kwa sababu stori hizi zimekuwa ni nyingi zikiendelea. Tunaziona ripoti zinazidi kuwa kubwa, pengine ikawa ina utofauti sasa hivi na zamani, pengine alikuwa inatokea kwa kiwango kikubwa, lakini namna ya kupata taarifa kutokana na matukio yaliyokuwa yanajiri ilikuwa ni ngumu. Taarifa zinatufikia mara kwa mara, mtu kajijeruhi, mtu kajinyonga, mtu kajitupa kwenye maji, kajirusha magorofani. Changamoto ni nini hasa inayotukumba vijana kufanya maamuzi ambayo yanagharimu uhai wetu, lakini yanaacha simanzi kwa wale ambao wanabaki? Karibu Mr.
Naam, kwanza nikiri kwamba Nisher alikuwa ni moja kati ya directors wakubwa wa video, lakini ni madirector ambao ni iconic kwa maana ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana katika hii creative industry. Ame produce na kutayarisha music video kubwa za wasanii wakubwa kama kina Joh Makini, kina G Walawala, tumeona amefanya na kina Young Killer Msodoki, lakini amefanya video kubwa za kina nani msanii huyu
Kina Baraka Da Prince,
Yes, kina Baraka Da Prince, lakini huyu nani mzee wa hip
kwa maana
hop wa Mwanza huyo.
Faridi Kubana.
Yes, FDQ, yes. Kwa hiyo Nisha alikuwa ana jicho kwenye kudirect. Kwa hiyo tumepoteza kichwa, lakini tumepoteza mtu ambaye ameacha alama, lakini ameacha gap katika tasnia hii nzima ya music video directing. Kwa hivyo tunazungumza kwa majonzi na kwa huzuni, tukiwa kama vijana ambao tupo katika industry hii, tunatambua mchango wake na wengi tulijifunza kupitia yeye, kupitia video zake. Hata kina Nskana pia wamejifunza kupitia yeye na amekuwa ni mwalimu kwa madirectors wengi. So kupata taarifa kama hii imekuwa ni jambo la kushtusha. Mi nimesikia toka jana usiku wa kuamkia leo, kwa maana ya usiku wa kuamkia leo kidogo imenishtusha. Lakini kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni baada ya kupata taarifa namna ambavyo kifo chake kimetokea au kitu kilichopelekea umauti kumfika ni jambo ambalo kiukweli limenisikitisha sana. Hii inaonyesha ni kwa namna gani vijana sasa hivi tumekuwa tumeshindwa kuhandle stress zetu, tumeshindwa kujua namna bora ya kutatua changamoto hasa za kifamilia, hasa changamoto za ndoa. Tunapokutana na magumu ya ndoa, imekuwa ni kama changamoto ambayo sasa hivi ni poto ya kuelekea ya kupelekea umauti. Kwa hivyo matukio yamekuwa ni mengi, matukio yamekuwa ni mengi sana, na mengi ni matukio ya wivu, wivu wa mapenzi, lakini mengine ndo kama hivyo malumbano ya familia, ndoa na nini. Tumeweza kuona matukio kadha wa kadha yamejitokeza hivi karibuni na ni watu maarufu maarufu ambao wameweza kuondoka. Kwa hiyo binafsi nadhani vijana tunahitaji kuzungumza zaidi changamoto zetu kabla hatujafikia hatua ambayo ni mbaya ya kupelekea sasa kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai au kufanya kitu chochote ambacho kitatupelekea katika hali mbaya zaidi ya kujeruhi uhai wetu.
Neno ndoa, wengi wamekuwa wakiingia kwa dhana ya kujua neno kama ndoa, lakini kujua maana halisi ya ndoa imekuwa ni changamoto, na pengine ndio maana imekuwa na matokeo hasi, hususan kwa vijana wa sasa hivi wamekuwa na changamoto hiyo kwenye swala la kuoa, wanakuwa na uzito, pengine zinatokana na changamoto kama hizi ambazo zinaripotiwa kwamba limetokea tukio hili kwa sababu hizi, wivu wa kimapenzi, ugumu wa maisha. Imekaaje kwa upande wako?
Mi nadhani sio ugumu wa maisha pekee. Ni kama mi nahisi ni kama msongo fulani wa mawazo, tumeshindwa kuhandle pressure ya changamoto zetu. Na imefika mahali pengine kwa sababu vitu kama hivi vimekuwa vikiripotiwa sana, basi vimeonekana ni vitu vya kawaida, yani kwamba mtu anaweza akajichukua uhai, anaweza akafanya kitu kujijeruhi, anaweza akafanya jambo lolote la tofauti ambalo sio jambo la kawaida kijamii, lakini kwa sababu mambo ya hivi ya sampuli hii yamekuwa mengi, basi watu tumekuwa tunaona ni kama vile ukawaida kufanya vitu ambavyo si vizuri kimisingi ya kimaadili, lakini kijamii. Na tukimzungumzia Nisha, Nisha sio kwamba alikuwa pengine ana changamoto ya maisha au ana changamoto ya kifedha au ugumu kwa sababu anatoka familia nzuri, familia ina kwanza ina Mungu, na pili fedha wanayo. Kwa hiyo unaweza ukaona pengine kuna magumu mengine ambayo yamepelekea akaweza kujijeruhi hivyo na kupelekea Admitted ICU na mpaka umauti unamfika. Hatuwezi kufahamu in detail ni siri yake yeye mwenyewe na mke wake pengine, kwa sababu tayari ametajwa na amehusishwa. Kwa hiyo wao wawili wanaweza wakawa wanafahamu vyema kwamba shida hasa ilikuwa ni wapi, kwa sababu tukio kama hili tuliliona pia Kenya, DJ Brown Skin ambaye pia alimshuhudia mke wake anakunywa sumu mpaka anafariki, anamtazama na hachukui hatua yoyote, yuko na simu anachati na mpaka akafa kweli. Na angeweza kumwandalia maziwa katika hatua za awali kabisa, lakini unaona kwenye video ile iliyovuja anaitisha maziwa, tayari mtu povu lishaanza kumtoka, tayari umauti umemfika, ndo anamwambia dada wa kazi kwamba yeye mleta maziwa tumpatie, lakini wakati anahangaika alikuwa anamtazama. Kwa hiyo tunaona pia na kama ubinadamu unaenda unafifia, yani kizazi hiki ubinadamu unaenda ni kama una fade. Sasa jambo hili nadhani tunahitaji msaada wa kisaikolojia zaidi kama vijana.
Nina swali hapa. Matukio haya sasa hivi yanakwenda kwa wale ambao tunaamini hofu ya Mungu imetawala zaidi kwa sababu ya huduma wanazozitoa. Tumeyaona kwa msaidizi wa mchungaji wake, wa mchungaji Masanja, naye alifanya maamuzi kama haya ambayo mwisho wa siku yakapelekea umauti kumfika. Hili pia tunaliona kwa Nisha, tunaliona kwa yule MC ambaye alijirusha maghorofani. Tukiweka mbali changamoto ya msongo wa mawazo, ni kwamba tumeshindwa kuzimudu hisia zetu, hususan pale zinapotawaliwa na hasira zaidi.
Msongo ndo hisia zenyewe. Kwa sababu ukishindwa kucontrol hisia zako ambazo zinapelekewa labda pengine na mawazo, kwa sababu hisia haziji tu kama hisia, lazima kuna kitu ambacho ni cha mwanzo, then ndo zinakuja hisia. Kwa hiyo lazima uanze kuwaza na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi nadhani ni kama kuna hali fulani hivi sasa hivi ya ukawaida, yani ya ukawaida wa utu, na ni kitu ambacho unaweza ukajiamulia kwamba kwa sababu unanifanyia hivi, labda mfano mmegombana. Kwa mfano kesi ya Kenya ilikuwa ni utani kwamba kwa sababu tumegombana hivi na vile, basi mimi najiua. Kwa hiyo mwanamke akanywa sumu kweli, akijua pengine labda mume wangu hatuweza kuniacha mpaka nifanyaje, nifariki, pengine atanipa maziwa katika hatua za awali kabisa. Lakini kumbe yule bwana naye alikuwa ameshachoka, pengine akasema kwa sababu si umeamua mwenyewe, basi ngoja nikutazame. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo, umauti umemfika katika mazingira ya mzaa mzaa. Kwa hiyo mi nadhani utu ndo kitu pekee ambacho sasa hivi kweli kinaenda kinafifia, na watu pekee ambao wanafaa kuturudisha huko ni dini, lakini ni viongozi wa kiroho ambao pia na wenyewe tunaona kuna mambo ambao wanayafanya ni ya tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tunakosa msaada, hujui ukimbilie wapi kama kijana, kwa sababu unasikia labda pengine kuna padri amefia guest, au kuna hiki kinasemwa hivi cha mchungaji fulani. Kwa hiyo vijana tumejikuta tunatumia sana taaluma zetu, utashi wetu. Kwa hiyo hatuna msaada, hatuna mtu wa kumkimbilia kumwelezea shida zetu, kwa sababu tunaona wote ni kama tunaishi mule mule. Unaona hakuna mtu wa kwenda kumlilia shida na akakupa mtazamo mzuri. Kwa hiyo nadhani hali hii ndo inatupelekea huku tulipo.
Kwa kumalizia, ni utamkumbuka kwa yapi Director Nisha? Sababu tayari ni pigo kwa tasnia, yapi ambayo yanakufanya jina la Nisha libakie katika kichwa chako?
Director Nisha ni kama nilivyosema hapo mwanzo, Nisha ni moja kati ya directors wakubwa ambao walifanya vitu vikubwa sana katika industry hii ya music directing, na aliweza kubadilisha ukawaida kwenye video, na ni mmoja kati ya directors wa mwanzo kabisa wa kuwashawishi wasanii kwenda kufanya video nje ya nchi, na akaja na hiyo trend, tukaona wakaja wakakopi baadhi ya directors kama kina Nskana kina nani. Kwa hiyo yeye alikuwa ni chachu na aliweza kuwa ni kama msingi wa vijana wengi kujifunza, lakini kutoa ule ukawaida kwenye kitu, na akawaonyesha kwamba kumbe kitu kinaweza ikafanyika kwa utofauti na kwa upekee fulani, lakini kwa ubora na kama tukiweka fedha basi tunaweza tukapata kitu kizuri. Na ilikuwa ni moja kati ya directors ambao ni expensive sana, na video zake alikuwa anafanya kwa gharama kubwa, na akitoa kazi unaona kweli ana deserve. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya directors ambao pia walisaidia pia kukuza tasnia hii ya udirector na kufanya iheshimiwe